Ya, ni moja kati ya vitu ambavyo mimi binafsi sivifurahii sana kuhusu mpira wetu kwa sababu watu bado hawapewi nafasi ambayo wanastahili. Chasambi ni moja kati ya wachezaji ambao wana vipaji vikubwa ambavyo vinahitaji guidance.
Ndio.
Kwa bahati mbaya vipaji vya namna hii Tanzania huwa vipo, lakini ni kama vinaachwa vyenyewe.
Ndio.
Yaani unajua wewe Juma ushamfundisha mtoto kuogelea, lakini lazima pia umpe guidance. Sio tu kwamba kwa sababu yeye amefika Simba pale basi kila kitu kio kinamtegemea yeye. Ukiangalia kwa mfano goli alilolitengeneza lile ni goli ambalo linakuonyesha potential ambayo anayo.
Mm.
Sasa hii ni potential ambayo kama haitofanyiwa kazi, kama haitopewa nafasi with passion, there's no way anaweza kufika mbali.
Mm.
Na ninaposema kwamba with passion namaanisha nini? Umeona kwamba amefika kocha Fadlu akawaona wachezaji wa Simba na aka make up mind yake kwamba bwana, hapa kuna watu mia wanifai. It's the same way ambavyo anatakiwa pia afike na kuona kwamba kuna wachezaji hapa wenye vipaji ambao by the time mimi naondoka kwenye hii timu wanatakiwa wawe wananishukuru kwamba bana, mimi leo hii ni regular starter ama thamani yangu imeongezeka kwa sababu yako.
Sahihi.
Na wachezaji huwa wako wengi tu, yani kina Charles Ilanfya ndio hao hao, kina Crispin Ngushi ndio hao hao,
Sahihi.
Mm.
kina yule Shekan aliyeko Yanga ndio hao hao, huyu Ladack Chasambi, Balua, wako wengi. Ukienda Azam pale Abdul Sopu ni talent hizi hizi. Nani ana mashaka kuhusu talent ya Abdul Sopu? Lakini ukimpa tu game time, umempa mechi moja akaharibu na muweka bench mechi tatu, anakuja kurudi tena mechi ya nne, ataishia kuwa hivyo hivyo tu, kwamba kuna kila siku anakupa wewe ishara ndogo sana za kile kipaji, lakini hakupi kitu consistent, kwa sababu sisi tunaamini kwamba hao wachezaji ni kama wanakuwa tu shambani, alafu kama unavyoweka mbegu vile shambani papa, alafu unategemea zile mbegu ziote.
Mm.
Lakini hapo shambani pia kuna siku unakwenda unafanya mambo ya weeding, kuna siku unapalilia, kuna siku unakuja unaweka mbolea. Sasa kwa nini iwe tofauti kwa mcheza mpira? Of course tunafanya hivi kwa sababu ya mazoea tuliyozoeshwa na wachezaji wa kigeni hao, kwamba anakuja unamuona mechi tatu, kama anazingua unaachana naye, kama yuko sawa sawa anaendelea kuwepo.
Mm.
Lakini alichokifanya jana on a rare occasion kinakuonyesha kwamba huu ni mtu ambaye anastahili nafasi. Yaani isiwe kesi tu ya kwamba mtu kocha anakuja hapa anasema bwana, mimi wachezaji hawa nimewaangalia, naona hawana msaada. No, anatakiwa pia afike atuambie kwamba bwana, kuna mtu huyu nimemuona, huyu mtu mimi nikikaa naye mwaka mmoja na nusu anakuja kuwa mchezaji, kwa sababu kocha unapofika kwenye timu unao wajibu pia wa kuelevate viwaji ama vipaji ama kuongeza potential ya wale uliowakuta.
Vipaji.
Sio tu kusema kwamba bwana, mimi simtaki Freddy Kouablan, nitafutieni striker mwingine. Tunahitaji pia uchangie maendeleo ya vijana wetu ambao umewakuta, na mmoja wapo ni Ladack Chasambi.